Ndio nimetoka pale Iko Nini Podcast, big up Mwafrika. Mulamwah ndio alikuwa hiyo mtaa na alikuwa anasema ati content creators wanafaa kuachia mafans wafanye kazi yao. Hapa ndio penye Mulamwah alikuwa anasema that yeye mwenyewe ako na platform yake enye akiamua kufanya kazi ya kuhate enye mafans wengine wanafanyanga kwa ma content creators, ma content creators wengine pia wataanza kusikia mbaya. Obinna akiwa ndio mwenye alikuwa anaongelelewa hapa. Mulamwah aliulizwaje na Mwafrika that hii beef yake, hii kitu inakaa ni kama wanasumbuana na Obinna ni nini. Mulamwah akasema that kitu ya kwanza yeye na Obinna anaona ni kama amekuanga na issues za kutoka kitambo, na ndio ikafika mahali mazee Mulamwah akaamua enough is enough, because kulingana na Mulamwah anasema that Obinna mazee ali trash efforts zake, like aone ni kama amekazana, aone ni kama amepambana. Mpaka sasa Mulamwah anasema that mazee kikam kwa kusema wewe unafaa kuinvitiwa bana, kupanga event ni kitu overwhelming. In fact kwanza Mulamwah anapatia an example ya ati hata wewe mwenyewe saizi upangie harusi alafu ite mabeshte zako, kuna tu ule mmoja mwenye utasahau na si ati uko na noma. Unacheki? Hivyo ndio vile Mulamwah alikuwa anasema. Then Mulamwah mazee alikuwa anasema that kuna time nyingine ikifika anaweza omba tu ifike tu mazee apate tu break. Juu anasema that from the word go ni kama alianzanga content creation on a bad foot. Juu anasema watu imekuanga wanamchukianga yeye na haelewi kwa nini. Like yeye tu ndio watu wanachukia. Hata akipata dem wanachukia sasa dem, akipata mjunior wanachukia pia huyo mjunior, unacheki. Lakini saa dem akienda wanaenda kupenda dem, lakini bado wanachukia Mulamwah. Mulamwah akipata dem mwingine wanachukia huyo dem. So Bazenga mazee alikuwa anasema that kuna vile inafanyanga anasikia vibaya. So nakumbuka mpaka kuna time ilifikanga mazee akachoma shati yake around hiyo time ya COVID, akasemanga that mimi mazee mambo ya comedy kama hii kitu ndio inafanya nisikie vibaya. Na kwanza sasa Mulamwah alikuwa anasema that mimi mwenyewe naweza nikaihandle, lakini sasa hao wenye wako around mimi saa kama wazazi, mpaka Mulamwah anasema ati ilifika time mpaka wasee wana trail mahali penye mzae wake anafanyanga kazi, wanaenda wanampiga picha pa, wanaenda wanapost kwa mneti, unacheki like ile design yenye wasee walikuwanga wanashuka na Mulamwah. So yeye alikuwa anasema za zile za hii kitu acha niwachane nayo. Na bado hadi saizi anasema hata ni madeal zimemfunga, anaenda kwenda break ya miezi 6, anaanza kusikia unafaa kwenda next month Dubai, South Africa. So yeye anasema akiipata mwezi hata mwaka moja ya kurest, yeye mazee ata rest. Na pia akimalizia anasema that ile time yenye alichomanga shati ilifanyanga saa kukakuwa na draft na bill mpya yenye ilidraftiwa ya mambo ya cyber crime, unacheki, na online bullying. Na hapa hivi video penye Mulamwah alikuwa anaambia ma creators that ase wanajifanyanga ku comment comment hapa hivi mazee, unasikia mtu amekuita oh umbwa, mtu amekwambia sijui unakuangaje nini, mavitu kama hizo. Like actually hiyo ni kitu yenye nyinyi ma content creators mnaweza enda msue na mlipwe maganji, unacheki. So ukiangalia tu hivi content yako unaona kuna matusi mingi, unajua tu hapa hivi mazee hii ni investment kwa hii mtaa. We hebu sijui mnitusi mi pia ni wasue. Big up Mulamwah mazee.